Mtazamaji wa Ayo TV, hapa tulipo ni katika msikiti wa Sheikh Amer Tajo kwa Linatu, ambapo Ayo TV imefika hapa mara baada ya kijana Ali Othman mwenye umri wa miaka 25 mkazi wa Mchangani hapa visiwani Zanzibar kujitoa ufahamu na kuja katika msikiti huu na kufanikiwa kuiba amplifier, tukio ambalo linakadiriwa kutokea zaidi ya miezi mitatu, ambapo siku ya juzi mahakama ya Vuga imeweza kumtia hatiani kijana huyo ambaye aliiba amplifier na kisha kukutwa nayo. Imeelezwa na mwendesha mashtaka wa serikali Rahid Said kwamba mnamo tarehe 7 mwezi wa 7 2024 majira ya saa 11 jioni huko kwa Linatu wilaya mjini alivunja na kuingia katika msikiti wa Amer Tajo na kisha kuiba amplifier yenye thamani ya shilingi 500,000 mali ya msikiti huo, jambo ambalo ni kosa la kisheria. Kesi hiyo ilifunguliwa tarehe 12 mwezi wa 8 2024 na idadi ya mashahidi watano na mahakama kuridhishwa na ushahidi huo na kumhukumu kosa la kuvunja atumikie chuo cha mafunzo miaka 2 na kosa la kuiba atumikie miaka 3 na jumla ya miaka 5. Hata hivyo, mahakama imeamuru hukumu hizo ziende sambamba na mtuhumiwa huyo ambaye atatumikia chuo cha mafunzo kwa miaka 3.
Ilifika wakati wa sala la asiri, tunafika pa tunasali, mimi nilichelewa kama raka moja, lakini badala kuisha tu sala, imamu akasimama akasema, leo tumesali hamna sauti ndani, tumepata mtihani, tumeibiwa amplifier yetu humu. Kwa hiyo ikiwa mimi ni kama mwanakamati nilikwenda kuchukua ufunguo kwa kwenda kuangalia katika kamera. Bahati nzuri alhamdulillah tulichangishana humu tukafanikisha swala la kamera, kwa sababu ilikuwa mwanzo ilikuwa sana tunaibua mifereji pamoja na viatu. Kwa hiyo mifereji ya shaba imefunguliwa mingi.
Ya shaba.
Kwa hiyo sasa njia rahisi tukasema tuchangishane 100, 200, tukafika karibu milioni 1.5 kwenda milioni 2, tukanufaisha, tukafunga kamera. Ziko kwa uchache lakini zinatusaidia kwa kiasi fulani alhamdulillah. Sasa kijana yule aliingia msikitini humu majira kama saa 9, alijua temu hizi wa zuhuri hayupo na wala asiri bado hajaingia. Akafanya kazi yake karibuni muda nusu saa, kwa sababu alichojia mwanzo ilikuwa ni kulingoa feni la kibla, lakini lilimshinda ambalo ni rahisi zaidi.
Bana. Ndio.
Akadiriki kuchukua kisanduku cha sadaka kuweka, kutaka kufungua, limemshinda feni. Ndipo alipotupa jicho upande wake wa kulia, alipoona amplifier akasema hapa miundombinu ni kutoa amplifier. Na bahati nzuri kama tunavyoona eneo letu la msikiti, eneo hili ndilo ilotolewa amplifier.
Aha.
Hapo ukiambiwa wewe kwa kawaida uitoe, hutoweza kuitoa, lakini kwa ujasiri wake au sijui ndo ufisadi wake ama kitu gani, alisubutu kuitoa.
Hapo.
Ile mashine ni kubwa,
Ina maana hiyo mashine ilikuwa kwa chini kule.
iko chini, kapitisha mikono, kuna plagi ambayo unatumia ule waya wake hapo, ndipo alipokuja akaitolea, akasubutu kuipanda, na aliweka kibao cha kusomeshea kile akaweka hapo kwa kuchumia, kwa sababu mtu mwenyewe alikuwa ni mfupi.
Mikono yake ilifikaje?
Akaivuta hapa, akavuta na waya, akakatakata, kafanikisha kazi yake hiyo, katia kwenye polo kwa kuweza kuondoka nayo.
Ndio.
Naam.
Kwa hiyo ina maana kamera zilionyesha kwamba amefanya matukio yote hayo.
Kwa kweli alhamdulillah kamera zilitufanikishia, tukajaribu kuchukua picha zake zile za image na za video, tukazisambaza katika magrupu tofauti kwa kuweza kwamba tusaidiwe kwa huu uhalifu uliopita msikitini. Nashukuru baada ya wiki moja tuliweza kufanikisha hilo swala. Kuna baadhi ya watu walijitolea kumuona huyu mtu na wakatoka vijana kwenda kumchukua kwa kuweza kufanikisha, tukampeleka katika vyombo vya sheria kwa jitihada zaidi, nao wakatushirikiana uzuri nao polisi, tumeweza kufanikisha kuipata amplifier, lakini vyombo vya sheria ikawa haviwezi vikatupa mpaka sheria ifanye kazi yake.
Ndio, ndio.
Na
Na nyinyi ni nani aliyewataarifu kwamba amplifier hii iko mahala fulani?
hii kutokana na usamaria wema, au hata tunaweza tukasema ni kama Mr. X, hatuwezi tukamtaja kwa sababu unajua maisha leo yalivyo.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo huyu bwana Msiri alitupa taarifa hii kwamba ipo pahali fulani, na sisi mwanzo alitudanganya, alitupeleka kwa mtu ambaye siye aloyuza ile amplifier, kumbe alimuuzia yeye kabla ya Ramadhani, aliiba msikiti mwingine, na ile ilikuwa ishasafirishwa ishapelekwa Morogoro.
Ndio. Ndio.
Bahati nzuri wale waliouziwa kutokana na hali wakasema ya msikiti, Walisubutu kutumia harama zote kuweza kuirejesha amplifier, lakini iliporudi tukaiona kwamba hii sio yetu.
Mashallah. Ndio.
Akanajaribu kutuzungusha, lakini vyombo vya sheria vilivyotumia sheria yake, alhamdulillah, alitupeleka pahali ambapo ndipo ilipokuwa imeuzwa, lakini huyu aliouziwa ni fundi, na bahati nzuri ilikuwa imefungwa maplastiki yale kama ya used. Akaambiwa huu mzigo no test, nauza.
Ndio.
Akauchukua yule bwana, yule bwana alionunua ni fundi mzuri, lakini sasa kutokana na hali alipoona hii ni nzuri, aliipeleka msikitini naye vile vile kwa kuweza kutumika kimsikiti, Masjidi Ashura Makadara pale. Sasa yule fundi alhamdulillah, baada tukio lile kwamba nini, akatupa mashirikiano mazuri. Tukaenda akasema huyu mimi alioniuzia ni fulani, kwa hiyo tufanyeni shura tutampata, kwa hapana tatizo lolote.
Sawa sawa.
Na bahati nzuri kijana ndo tunaye na ndiye tumenufaisha ile, alhamdulillah.
Na gharama yake hii amplifier kama utakuwa unakumbuka labda inacheza kwenye bei gani au waliouziwa bei gani?
Unajua, nilijaribu kukaa naye yule ambaye aliuziwa, ambaye ni fundi, anazitengeneza na huwa ananunua za used. No test kama ile yetu ina harama ya 200,000.
Bana.
Umenifahamu?
Ndio.
Kuanzia 500,000 kwenda milioni amplifier. Bahati nzuri au mbaya imeuzwa kwa 50,000 ama 70,000, kwa sababu yeye apate pesa kwa mahitaji yake tu ya kawaida, lakini harama yake ni 500,000 kwenda milioni.
Ndio. Ndio.
Na bahati nzuri tuliletewa ni kama hidaya mwenzetu, kijana mwenzetu mmoja yuko China, mnahitaji nini? Tukamwambia sisi tunahitaji amplifier, tunahitaji bomba za ndani pamoja na za nje, na alileta seti na nyingine hizo zimo mu ambazo na bomba zilikuwa kwa juu, ililetwa seti nzima. Kijana tu kajitolea, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu ampe tauhidi zaidi. Tunashukuru kwa hilo. Na badala kwamba tulipofanikiwa kuweza kuipata ile mashine, nilimtumia clips kafurahi sana, na anasema tutaboresha zaidi msikiti, tutaongeza kamera, badala kamera 7 hizi tunataka tufunge kamera 12.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Sawa sawa.
Kwa hiyo tunashukuru kwa hilo, tumeweza kuifanikisha amplifier imerudi, na vyombo vya sheria vimechukua sheria yake kwa kweli.
Ndio, ndio. Na tumesikia kwamba tayari aliyefanya tukio hili amefikishwa kwenye vyombo vya sheria na amefikishwa mahakamani na mashahidi watano wametoa ushahidi wake. Kwanza, mnajisikiaje kuona kwamba matukio kama haya serikali inasimamia na wanakomesha kwa hali kama hii?
Kwa kweli nianze kuwashukuru katika vikosi vyetu vya polisi, tumekwenda nao bega kwa bega, na nashukuru ule mpelelezi tulikuwa tukishughulikia kesi hii temu yoyote, wakati wote akitupiga simu tuko naye pamoja, mpaka kunufaisha kuweza kwenda kule mahakamani, njoni siku fulani ushahidi. Unajua kitu kigumu tunachokwama sisi kuna mambo ya ushahidi kufuatilia mahakamani. Utaona usumbufu, lakini usione usumbufu hasa katika nyumba ya Mwenyezi Mungu kama hii au jambo lolote lile la kheri. Usumbufu ni kupoteza muda wako, ni sawa, lakini kheri imo ndani yake.
Sawa sawa.
Askari yule tumekwenda naye mara mwanzo, tumekwenda mashahidi watatu, nikiwemo mie, akiwemo na kijana wetu mmoja muadhini humu msikitini, na fundi ambaye alikuwa kauziwa ile amplifier. Katika mashahidi watano mliowasikia, wawili ni askari, ambaye mmoja ni mpelelezi na mmoja ambaye alihifadhi ile amplifier kuridhisha kule kwamba hii kweli uliohifadhi, kwenda kutoa ile maelezo yake kule mahakamani.
Ndio, ndio, ndio.
Naam.
Na tabia katika msikiti huu zikoje mpaka amefunga kamera za kuibiwa ibiwa? Ulituambia kwamba mwingine alitaka kuiba kisanduku cha fedha, mwingine sijui ameiba kisanduku cha fedha, nayo imekuwaje mpaka?
Kwa kweli matukio ya kuibiwa hususan viatu humu msikitini yamekwenda mengi, na kama tungelikuwa tunachukua sheria mikononi, washapigwa watu wengi hapa msikitini. Kuna mwizi mmoja alichukua viatu, lakini bahati nzuri tukashirikiana na watu wa kamera za barabarani wale, tumewasiliana nao tukaonesha zile, walikwenda kumchukua ule mtu kiurahisi tu. Walikwenda zao katika hapa anapokunywa Methadone Mental pale. Tulitoa signal pale, wakamfuatilia yule bwana asubuhi mapema, akamchukua, tuambia tunaye yule mtu, tukamwambia tunachoomba mtuletee msikitini watu wamuone, wajiridhishe, lakini sheria yote ya kupiga haiko kwetu sisi.
Sawa sawa.
Vyombo vya sheria tukisha kabisa hajapigwa mtu msikitini mpaka muda huu, na nashukuru hilo. Kwa sababu huyo mwizi wa viatu kuna siku mimi nasali alinipita mgongoni katika taiyatu, nikataka kunie mwisho nikasema nikimnadia hapa lazima itanikutamia.
Ndio.
Natoka nje kutaka kumwahi kama aloforce, na siku aliondoka na pea mbili. Lakini nikasema Mwenyezi Mungu huyu atatuonesha na tutampata.
Sawa sawa.
Bahati tukashirikiana na wenzetu watu wa kamera barabarani, walitunufaishia yule kumkamata, Akapeleka mpaka huko anakouza, alisema na duka la mitumba, kumbe mitumba imo msikitini, kuja kuchukua viatu vya waumini msikitini, akiondoka navyo. Kuna tukio ambalo limesikitisha zaidi, kuna kisanduku cha fedha msikitini, kuna mtu kaondoka nacho, na hicho kishaibiwa mara mbili na kimerudi na fedha zake, haijatoka hata shilingi, lakini mara ya tatu mtu kaondoka nacho. Kwa hiyo huyo hatuja, picha zake tunazo. Kuna siku Mwenyezi Mungu atatuonesha, atakuja tu hapa hapa msikitini.
Haya, sawa. Wito wako ni upi kwa wanakamati wa misikiti mingine ambao pengine wamekumbwa na matatizo haya mengi ambayo sasa hivi yameonekana kushamiri ya kuibiwa, na pengine wamekuwa na wasiwasi kutuma kama nyinyi, kamera zimewasaidia na mmekuwa mnasambaza na vitu vinasaidia. Wito wako ni nini hasa kwa misikiti mingine ambayo nayo ina kamera lakini pengine wana wasiwasi au wanaona mambo tofauti labda?
Unajua Masjidi ya Ameria au Masjidi ya Sheikh Ameir Tajo hatujisifii, lakini jitihada, huu msikiti ni mdogo lakini ina mambo makubwa alhamdulillah.
Mashaallah.
Umefahamu eh? Jitihada za humu ni za waumini wenyewe, hatuna mfadhili kama akitokezea hatumkatai, lakini jitihada kubwa hizi kamera mnazoziona, mwenye 100, mwenye 500 kila siku hapa tunasimama kuchangishana na tumezipata. Sasa utashangaa kuna misikiti ambayo mikubwa ni ya Ijumaa ambayo alhamdulillah sadaka zinakuwa zinatoka na kila siku vitendo vya uhalifu vinapita katika misikiti. Kwa nini tushindwe kufunga? Unajua kamera zitatusaidia kwa namna moja au nyingine, licha sisi kwamba wenyewe tunafanya jitihada, lakini zinaturahisishia. Kwa hiyo wito wangu mimi misikitini, hususan misikiti ya Ijumaa au misikiti yote, ziwepo kamera, tuanzie japo na 5 6, ndio tulipoanzia sisi. Kuipata pesa moja kwa moja wengine ni ngumu, lakini anaweza akatokezea mtu mmoja ama wawili wakanufaisha. Kama sisi zimo kamera 7, lakini tunaona bado hazijatosha msikitini mwetu.
Ndio.
Kuna matukio mengine hawa wezi wanakuwa wanatumia tekniki, anaweza akaingia humu, hiyo kamera imo na kwa sura yake usimuone. Umeona? Sura ile usimuone, lakini kwa jitihada yake Mwenyezi Mungu tutaongeza kamera msikitini kwetu, na misikiti mengine tunawapa wito kwamba waige mfano wa msikiti wa Sheikh Ameir Tajo. Kwa hiyo naona kama tutafanikiwa, vitendo vya uhalifu watu wanataka kutumia mapema. Vijana wetu imekuwa mtihani, na wengine si vijana, ni watu wazima hasa.
Sawa sawa.
Aloiba viatu alipoletwa hapa watu wote walishangaa. Yule alokuja akachukua amplifier kaletwa msikitini hapa vile vile, kwa sababu mpelelezi lazima ajiridhishe ni kweli ulifanya tukio pahali fulani, kaja akaelezea uzuri kijana. Na binafsi tulipokwenda mahakamani sisi kutoa ushahidi, hakuwa na hata mtu mmoja alimpinga kwamba mie hivi, yote kakubaliana nayo kwamba lile tukio kafanya mtuhumiwa nani.
Mtuhumiwa amekubali kwamba amefanya.
Hakuna shahidi aliyemuuliza swala kwamba sisi tulokwenda. Kwa maana hiyo alilolifanya liko sawa kwa upande wake,